Idha fata almaru wa lam yudrikuhu almusalli, tunaangalia hukumu ya yule ambaye ataweza kupita mbele ya mtu anayeswali akafanikiwa kupita na yule anayeswali akashindwa kumzuia kupita. Umeng'ang'ana maskini, lakini hatimaye ikawaje? Jamaa akafaulu bwana, akapita. Anasema lilmusalli, kwa yule anayeswali, ayadfaa almara baina yadayhi min maqamihi, anatakiwa apambane, anatakiwa afanye bidii ya kumzuia yule ambaye atapita mbele yake wakati anaswali pale mahala aliposimama. Wala yamshi ilaihi, na wala asijaribu kutembea kumfata anayepita mbele yake. Idha lam yudrikuhu min mawqifihi, ikiwa hatompata pale mahala aliposimama. Yani mathalan umesimama, yule bwana ima akatumia nguvu akapita, achana naye. Ama mathalan mahala alipopita ina maana ni mbali kidogo kiasi cha kwamba hata ukijaribu kuweka mkono huwezi kumpata. Anasema usijaribu kumfuata, achana naye apite. Na wakati mwingine haya ni makosa ya yule ambaye kwamba anayeswali. Kwa nini? Yeye ndiye chanzo, hakuweka sutra ili kuonyesha ya kwamba mpaka wangu mimi wa kuswali ni huu hapa, ukitaka kuvuka vuka nyuma ya nini? Ya sutra. Sasa wewe haukuweka sutra, mtu akaja akapita mbele yako, kosa ni la nani? Mtashea haya madhambi. Wewe umefanya makosa na yule ambaye kwamba anayevuka pia kwa kujua ya kwamba ni makosa akafanya pia anapata dhambi. Kwa hiyo kinachotakiwa, ikiwa mathalan unajaribu kumzuia mtu akakataa akapita, au pengine labda akawa mbele yako zaidi anavuka, ukajaribu kuonyesha ishara usipite, jamaa akapita, usijaribu kumfuata, maana ukijaribu kumfuata mwisho utafanya nini? Utaiharibu tu swala yako. Achana naye apite. Adalilu min alijma, dalili ni kutokamana na makubaliano ya maulama. Naqala alijmaa ala dhalika Ibnu Battali, amenukuu makubaliano ya maulama juu ya jambo hilo mwanachuoni aitwaye Ibnu Battal. Faqala, akasema wattafaqa alfuqaha, na wamekubaliana maulama wa fiqhi, annahu idha marra baina yadayhi, hakika atakapopita mtu mbele wakati anaswali, wafata na akafanikiwa kupita kuvuka, walam yudrikuhu min maqami, na wala hakumpata kumzuia katika kuvuka sehemu yake aliyosimama, annahu la yamshi, hakika ya anayeswali hatakiwi kutembea waraahu, nyuma ya yule mtu anayetaka kumzuia, wala yarudduhu, wala asing'ang'ane kutaka kumrudisha. Mtu ashavuka, wewe acha swala yako, wamfata wamshika bwana, wamrudisha, using'ang'ane naye, achana naye, ashavuka, achana naye, habari imefanya nini? Imeisha. Nenda kwenye kitabu Sharhu Sahihi al-Bukhari, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 137. Wa fil Istidhkari libni Abd al-Barri, kitabu nambari 2, ukurasa ni 275. Wa fi Sharhi Nawawi ala Muslim, kitabu nambari 4, ukurasa 223.